Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah alladhi bitahmidihi yustaftahu kullu kitab wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bitaqarrubihi yatana'amu ahlul jannati fi dari thawab wa bismihi yatasalla al-ashqiya'u wa in arkha dunahum al-hijab wa duriba bainahum wa baina as-su'ada'i bisuri lahu babun batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al-'adab. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna 'azimana wa sanadana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil ahbab wa alihi wa ashabihi wa kulli man hasuna ilayhi ma'ab. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hotuba yetu ya leo itakuwa inazungumzia mambo manne. Mambo haya manne tofauti ambayo kwamba ya kunifanya na kukufanya wewe ukawa karibu na Mungu wako Azza wa Jalla. Mambo haya manne ambayo kwamba yanamfanya mtu akawa na thamani, akawa na sharafu, akawa na hakika ya yule binadamu kwa Mwenyezi Mungu aliyemuumba Subhana. Ni mambo manne ambayo kwamba yanadharauliwa, na ndio maana hutuba inazungumzia mambo haya. Hayahusiani na madhehebu wala hayahusiani na tarika wala hayahusiani na Shia wala Sufi wala Kadiria wala Wahabi wala Ansar, bali yanahusiana na Allah, na aliyeyasema kuyafundisha ni mtume wetu Mtume Muhammad, na ndio aliyekuleteeni sheria. Jambo la kwanza, usiache kusoma Ayatul Kursi baada ya sala, na sio baada ya sala tu, mwimbo wako uwe Ayatul Kursi, ulevi wako uwe Ayatul Kursi, matamko yako, maneno yako, kuzungumza kwako kuwe Ayatul Kursi. Ni mistari minne au mitano, haizidi hapo. Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, inajulikana na ni maarufu mpaka watoto wadogo wadogo wanahifadhishwa katika madarasa. Wengine wanaijua Ayatul Kursi watoto wadogo kwa sababu ya kuimba tu kama mwimbo, wala hawajafundishwa. Anasoma alif b t c Allah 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 abuta ufijai, lakini Ayatul Kursi anaijua kwa sababu ya kusoma mara kwa mara. Ayatul Kursi ni ngome miongoni mwa ngome. Ayatul Kursi ni kinga miongoni mwa kinga. Ayatul Kursi ni sharaf miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vya sharaf. Tukisema sharaf, uwe karibu na Mungu wako, na hakuna kitu kilichokuwa cha sharaf kibora, aziz, nadir, aghlab kama wewe kuwa karibu na Mungu wako. Mdomo uwe mbichi kwa sababu ya kusoma Ayatul Kursi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ofa na tunu hii Ayatul Kursi mtume wake Muhammad. Mtume Muhammad akatufundisha sisi tuisome Ayatul Kursi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, man qaraa Ayatul Kursi wa awa fi baitihi ukila bihi malakan yahfadhanihi hatta yusbiha. Mtu atakayesoma Ayatul Kursi wakati wa kulala, faida Ayatul Kursi unapolala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaweka malaika wawili maalum, sio majini wala sio binadamu, malaika ambao kwamba ni maalum. Hawa malaika hawana kazi nyingine, wao kusoma Ayatul Kursi wanakuhifadhi basi mpaka asubuhi.
kiumbe yoyote wa kifedhuli wa kibaradhuli atakayekuja kukutibua. Hawa malaika wanakuhifadhi, hata kupata kwa namna yoyote, kwa njia yoyote. Na kama walikuwa wana uwezo mkubwa ambao kwamba wa kibinadamu, wa kimaumbile, kama uchawi, kama kuroga, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondoa ule uwezo. Na kama wana upeo na nguvu iliyokuwa kubwa, hawatakufikia. Ayatul Kursi wakati wa kulala. Wacha zingine hizo ambazo kwamba Mtume ametufundisha. Wakati unalala soma Ayatul Kursi, ni kinga na ngome, na muamini mtume wenu Mtume Muhammad. Hakitoki katika kinywa kitakatifu cha Mtume Muhammad isipokuwa maneno ya ukweli. Hawana kupingapinga, isipokuwa wenyewe sisi hatuamini hivi. Na hii ndio sababu na hii ndio natija ya kwa maana ya kwamba ndio maana vitu havifanyi kazi. Utaenda kuamini gani wewe? Utaenda kuamini herizi wewe? Utaenda kuamini kitambaa chekundu wewe? Utaenda kuamini utatoka kwa mguu kutoka Mbagala utatembea kwa mguu mpaka uone Kawe kwa sababu ya kumfuata mchungaji fulani, padri fulani? Utaiamini Ayatul Kursi? Hauiamini. Na ndio maana Mungu naye haleti natija pote ya mbali, walehi ma tawalla. Huiamini. Kule kutokuamini kwetu na ndio maana hazifanyi kazi. Lakini tuwe na itikadi na ile imani Ayatul Kursi, na lala hakuna kitu kitakachonifanya. Sasa sio kuamini, kusoma kwenye hatutaki. Man kharaja min manzilihi wa qaraa Ayatul Kursi ba'atha Allahu ta'ala ilayhi 70,000 malaika yastaghfiruna wa yad'una lahu. Ukitoka nyumbani kwako soma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Usitoke ukaimba mwimbo, usitoke ukaimba taarabu, usitoke umeshika simu yako unaangalia vitu vilivyokuwa kwenye simu. Soma Ayatul Kursi. Mtume anasema ukifanya hivyo, pale unapotoka unatoka na malaika 70,000. Malaika 70,000 wanatembea na wewe, sio viumbe wa kawaida wanaotembea na viumbe zao na viongozi, sio wafuasi wa kawaida, sio waumini. Malaika wanakuwa pembezoni mwako, kulia na kushoto na nyuma yako. 70,000 malak wanafanya kazi yake, wanatembea kwa mapambo tu, wamevaa vizuri, wananukia, wamevaa suti, wamevaa cheni, wamevaa pete, wamevaa nini? Yastaghfiruna wa yad'una la, wanaomba msamaha na wanakuombea dua kwa Mungu. Ayatul Kursi. Kuna kitu kikubwa kama hiki? Hatujui, ndio tujue, tunajua, tufanyie kazi. Lazima mja awe karibu na Mungu wake. Sijui akili zimekuwa wapi akili zetu ya kutambua kwamba huyu Mungu ametuumba sisi tuwe karibu na yeye, mengine yanafuata tu. Ukaribu wa kuwa na Mungu sio kuswali, sio kufunga peke yake. Ukaribu wa kuwa na Mungu uwe na muamala na Mungu katika matendo yako na waja wake ni muamala, katika matendo yako na viumbe wake ni muamala. Usiwadharau, usiwakejeli, usijione vyovyote vitakavyokuwa, ni muamala. Uishi nao vizuri, muamala. Kule muamala wa kuishi na watu ni muamala wa kumfanya ukawa karibu na Mungu, sio mambo ya faradhi peke yake. Hapana, kuwa karibu na Mungu vile vile vitu kama hivi. Wewe unajiongeza na kitu gani ukawa karibu na Mungu wako? Swali la kujiuliza, kitu gani unakifanya? Mimi hiki nikifa nina ziada ya Mungu, nafila hii ni ziada, mimi niko karibu na Mungu wangu. Ikiwa hata Ayatul Kursi wengine baada ya swala tunashindwa kusoma, ndio maana tukasema haina madhhabi, hii ni mubashara kutoka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usome Ayatul Kursi baada ya swala, soma. Utakuta mtu baada ya swala ameweza kuswali, hatusemi haramu, anasimama na swali rakaa mbili, akimaliza pale huyo anachukua vitu vyake anaondoka. Ya khalq Allah, kuna vitu kibao baada ya swala unaviacha. Huu ni mughafala, mughafala, kughafilika. Hatujui akhira, hatujui akhira, hatujui thamani na sharaf ya vitu alivyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, hatujakataa. Alafu kumaliza kuswali rakaa mbili unafanya nini? Man qaraa ayatul kursi dubura salati al-maktub, baadaye kama rabbu.
Yatawalla qabda ruhi. Ukisoma Ayatul Kursi baada ya sala, faida yake ni kana rabbu yatawalla qabda ruhihi, Mwenyezi Mungu ndiye atakayetawalia kutoka kwa roho yako. Mungu maana yake nini? Nini maana ya hadithi? Atatoa yeye Mungu na mikono yake anayejua mwenyewe. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira. Maana yake atamwamrisha huyo anayetoa roho Israeli atoe roho kwa upole. E bana, wewe kuwa makini na kiumbe wangu huyu, anampa tahadhari, onyo linatoka kwa aliye kwa juu, al-alii al-mutaala, kuwa makini na huyu. Alikuwa anasoma Ayatul Kursi baada ya swala, anampa onyo. Hadithi nyingine ya Imam al-Bayhaqi, man qaraa Ayatul Kursi fi duburi kulli salatin, mtu atakayesoma Ayatul Kursi baada ya kila swala, lam yakun bainahu wa baina an yadkhula al-jannata illa an yamuta fa idha mata dakhala al-jannata. Faida iko hapo. Tunataka faida gani? Hakuna kizuizi kati yako na pepo isipokuwa kufa. Baba, ukishakufa wewe peponi. Ukisoma Ayatul Kursi baada ya kila swala kwa riwaya hii, hakuna kizuizi kitakachokufanya wewe uingie peponi isipokuwa ni kufa. Kama ingekuwa hakuna kufa, wewe moja kwa moja peponi. Kizuizi wewe ni kufa, ukishakufa wewe wa peponi. Ayatul Kursi. Baada ya swala unakwenda wapi? Vitu vidogo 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 kama hivi. Ukimaliza kuswali sunna tambii, fanya hivi. Tatu. Moja, mbili, tatu. Sunna. Hata hii tutaishinda basi. Unapata thawabu. Moja, mbili, tatu. Mtume alikuwa akifanya hivi, alafu anasema ashhadu an la ilaha illa Allah huwa arrahmanur rahim. Allahumma alhib anni alhamma wal hasan. Sunna sio hiyo. Haimo hiyo yako. Hii hamna. Hii hamna. Alikuwa anafanya Mtume hivi. Ni sunna, anapangusa anapeleka kulia. Kuna sunna ngapi umezipata? Sunna ya maneno, sunna ya kufanya hivi, sunna ya kupeleka kulia, sunna ya kitendo. Ndio vitu vya kufanya kwa karibu na Mungu. Na mimi nataka niwe karibu na Mungu, na wewe unataka karibu na Mungu. Au sijui wewe kuna kitu gani unataka karibu nacho? Ayatul Kursi. Tusiache kusoma Ayatul Kursi. Mwimbo, ndimi zetu mbichi mbichi, ziwe zinatamka, ziwe nyepesi, ziwe kutamka, kusoma Ayatul Kursi. Jambo la kwanza katika mambo manne, tusiache Ayatul Kursi. Tujitahidi, ni ngome na ni kinga na ni hifadhi. Unakuwa karibu na Mungu wako, lengo ni kuwa karibu na Mungu, tulia na Mungu tu basi, hakuna jingine. Jambo lingine, jambo katika mambo manne, man qala fi duburi salati al-fajr qabla an yatakallama la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu al-mulku wa lahu al-hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 marrat kataba Allahu lahu 10 hasanati wa maha anhu 10 sayyiati wa rufi'a lahu 10 darajat. Ukisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu al-mulku wa lahu al-hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, inasoma wapi na wanasoma kina nani? Inasoma, Mtume anasema ukisoma hii baada ya sala ya alfajiri, uwe kwako nyumbani kwako na mama na mkeo na familia yako, au uwe msikitini. Sio maneno ya watu masufi, maneno ya Mtume Muhammad. Hadithi imepokea Imam Tirmidhi, hadithi sahihi. Utakuta hii inasoma na vizee vizee vile vimevaa kanzu zao chafu chafu, ndio wanavaa kwa mstari wa mbele msikitini, ndio wanasoma hii. Vizee vile vichafu vichafu. Mtu anaweza kusoma rakaa mbili zake za asubuhi katika beti zake, wala kuondoka. Unaleta umwili kwa Mungu. Haya amesema maneno Mtume Muhammad. Unamletea nani Mungu? Maneno ya kusikitisha, maneno ambayo hayaingii kwenye akili. Wale wanaodharauliwa wale hawana maana yake. Utakuta safu moja tu, swala ya alfajiri nini? Wale dhalili dhalili. Huyu kazi yake inapasuka huku, huyu kizee kina mvi, huyu anatembea hivi, hawana maana, wanaonekana hawana maana. Watakuwa mbele ya siku ya Kiyama, safu ya mbele na Mtume Muhammad. Wadharau ya duniani haina maana elimu, haina maana elimu. Baada ya swala sema la ilaha illallah wahdahu la sharika mara 10. Ukisema hivyo Mwenyezi Mungu anakuandikia mema 10, na Mwenyezi Mungu anatuondoshea na anakufutia mabaya madhambi 10. Hakuna kitu kizuri kama hicho duniani, kufutia madhambi. Tunamkosea Mungu. Nani atakayefuta dhambi? Vingine utavipata duniani, hangaiko utavipata kwa rafiki yako, kwa mkeo, nenda utavipata, kwa jirani yako, nenda utavipata, kwa kiongozi, nenda. Ni dhambi ya mdudu tunayofanya, makosa tunayofanya, kumkasirisha Mungu tunapomkasirika. Nani atakayefuta? Utaenda kwa Mungu wako akufutie dhambi. Ukisema la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mara 10, Mwenyezi Mungu anakufutia dhambi. Dhambi. Na sio hivyo tu, unanyanyuliwa daraja. Sio ukawa juu, nafasi ya juu duniani. Nafasi ya juu kwa Mungu anakunyanyua. Sio unakuwa chini tena. Wewe unakuwa juu, wa pili, wa tatu, wa nne huko. Hiyo atakosa. Wa kana yaumuhu dhalika kulluhu fi hizin min kulli makruh wa hurisa min ash-shaytan. Mtume anamalizia, na utakuwa katika ngome, hakuna atakayekuchukia, na anayekuchukia umfanyia mtume kutangulia mwenyewe, sio hao, mpaka adui mkubwa na shaitani lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, ndio adui mkubwa. Lakini na yeye huyu mtu atalindwa na shaitani, shaitani hatamkaribia. La ilaha illallah wahdahu la sharika la inasoma. Riwaya nyingine imekuja man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika la, riwaya nyingine baada al-maghrib, alfajiri inasomwa katika misikiti na baada ya magharibi inasomwa kwenye misikiti. Nyumbani kwako kama msali nyumbani, soma la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala athari al-maghribi ba'atha Allahu ta'ala ilayhi maslahatan yahfadhunahu. Mwenyezi Mungu anasema kwa riwaya hii anakupelekea malaika wenye silaha. Haitoshi kuwa malaika, maslahatan, wenye silaha wanakuhifadhi wewe na shetani. Sio hivyo tu, anakuandikia mema 10 tena mubibati. Haya mema 10 yatakulazimisha wewe uingie peponi kama utadumu, na mabaya 10 mubikati ambayo umeyafanya wewe kukuangamiza, Mungu anayafuta. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna 'ala al-qawmil kafirin. Barakallahu lakum fil Qur'an al-'azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu fastaghfiruhu min التائبين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametuumba tuyafanye yaliyokuwa ya kheri mema, tuyaache yaliyokuwa ya shari maovu. Tukiyafanya ya kheri atatulipa thawabu, tukifanya ya kheri atatufanya tukawa karibu na yeye. Tukiyafanya ya kheri atatufanya tukawa sisi viumbe ambao kwamba kwake yeye tuna nafasi ya juu, ni kuyafanya matendo ya kheri. Na tukiyafanya ya shari, tukiyafanya maovu, Mungu atatuadhibu. Inna ahwana ahli an-nari adhaban yawm al-qiyamah la rajulun yudau fi akhmasai qadamayhi jamratan yaghli minhuma dimaghuhu ma yara anna ahadan ashaddu minhu adhaba wa innahu la ahwanuhum adhaba, na'udhu billahi minan nar. Mtume anasema kwenye hadithi, mtu ambaye atakayekuwa na adhabu nafuu na adhabu duni na adhabu dhaifu na adhabu chache ndogo kabisa motoni siku ya Kiyama, wallahi Mtume anasema la rajulun, mtu ambaye kwamba yatachukuliwa makaa mawili ya moto, mawili tu, yudau fi akhmasai qadamaihi jamratan, yale makaa, kaa moja litawekwa chini ya nyayo mguu wa kulia na kaa nyingine litawekwa chini ya nyayo mguu wa kushoto. Yaghli minhuma dimaghuhu, Mtume anasema yale makaa mawili ubongo wake utakuwa unachemka kwa maumivu, sikwambii viungo, sikwambii viwiliwili, ubongo Adhaba. Katika hisia yake anamwambia hakuna mtu ameadhibiwa adhabu kubwa kuliko yeye. Wa innahu la ahwanuhum adhaba. Mtume Muhammad anasema kumbe ndio ana adhabu nafuu, adhabu laini kabisa. Lakini yeye anasema mimi na adhabu kubwa, kawekewa makaa mawili tu ya moto. Kumbe ndio adhabu nafuu, adhabu duni. Mungu atakuadhibu, atakuadhibu tukifanya maovu. Nini lengo langu? Mtume alimwambia Harith ibn Muslim, idha sallaita al-maghriba, pindi ukisali sala ya maghrib, faqul qabla an tatakallama allahumma ajirni min an-nar. Jambo la tatu, ukimaliza kuswali sala ya maghrib, kabla hujazungumza, riwaya nyingine wa anta thani rijlaika, mguu wako uko vile vile baada ya sala ya maghrib, sema nini? Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, mara saba. Inasemwa kwenye misikiti na kwenye baadhi ya misikiti hawataki. Hadithi sahihi imepokea Imam Tirmidhi. Unakataa nini? Sasa unachukua viatu unaenda wapi? Unaenda wapi? Na aliyekwambia Mtume, na hadithi sahihi. Kuna madhhabu hapo? Imam akasema hakuna madhhabu, ni hadithi ya Mtume ndio aliyesema, sema Allahumma ajirni minan nari. Ndio riwaya imekuja hivyo, Allahumma ajirni minan nari, ee Mungu naomba ninusuru mimi na moto. Atakayesema hivi, fa innaka in mutta min yaumika kataba Allahu laka jiwaran minan nari. Harithi, ukifa wewe, kama umesema magharibi, ukifa Mwenyezi Mungu anakunusuru na moto. Moto wenyewe makaa mawili yakikaa chini ya nyayo, mtu anaona anaadhibiwa sana, kumbe ndio adhabu duni, dhaifu, kalil, chache. Allahumma ajirni minan nar inasoma. Baadaye kwambia wa idha sallaita al-maghriba, na ukisali magharibi asubuhi yake, wa idha sallaita al-maghriba, na ukisali magharibi sema hivyo hivyo, fa innaka in mutta min lailatika kataba Allahu laka jiwaran minan nar, Mungu atakunusuru na moto. Nini kinachofuata? Kwa nini tusiseme? Kwa nini usiseme? Hasemwi mtu, aongelewi mtu, inazungumzwa sheria ya Mtume Muhammad basi, na aliyetufundisha. Tukae tusome misikitini au majumbani, tusijifanye tuko bize na biashara, tusijifanye tuko bize na dunia. Vitu vidogo vidogo vinakufanya ukawa karibu na Mungu, basi vitu vidogo vidogo vinakufanya unaweza ukavuka mabonde madini makubwa, Mungu akakunusuru na moto. Allahumma ajirni minan nar. Jambo la tatu. Jambo la nne ya kumalizia, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, mpaka mwisho. Rabbana wa ta'ala shangama kala min qablina rabbana wa ta'ala ma taqala bi wa'fana waghfir warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Nayo usiache. Mungu ameitoa kwenye arshi, kwenye arshi amewapa nani? Ummati Nuh. Amewapa nani? Ummati Lut. Amewapa nani? Amewapa nani? Ummati nani? Thamud, Hud, Yunus. Amewapa ummati Muhammad. Ameitoa kwenye arshi. Hadithi imekuja, man qaraa bil ayatayn min akhir surati al-Baqarah kafatahu fi lailatin. Ukisoma hizi usiku, ukasoma usiku, wewe huna haja ya kusimama qiyamul layl. Qiyamul layl Mtume anasema kafatahu. Maulama wakasema maana ya kafatahu ai kafatahu fi qiyami tilka lailati, imekutosha wewe usiku usisimame. Amana rasulu zinasoma yale tuliyosema. Watoto wadogo wa Alif B T wana Abu Tawfijai wanaziimba hizi kwenye madarasa zao, kwenye khitma za Qur'ani ya maiti zinasoma amana rasulu, zisome utakapokulala, inakutosha na qiyamul layl. Mtume anasema chukua maana nyingine, maana ya kafatao zinakutosha hizi aya mbili hizi, mashaitani wasikupate. Chukua maana nyingine wanatoa na wazee, kafatao zinakutosha hizi aya mbili, kwa maana maafa hamna atakayokupata, yale wasamai wa tariq yote yanayotokea usiku hakuna. Wewe bardan wa salama, amini, lakini hakuna kitakachokupata. Nini? Aya hizo mbili tu basi. Hadithi nyingine ikaja, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allah ta'ala khatama surat al-Baqara bi ithnain wa atanihima min kanzihi alladhi tahta al-arshi fata'allamuhunna wa 'allimuhunna nisa'akum wa abna'akum fa innahuma Salatun wa Qur'an wa dua. Tena Mtume akasisitiza, wafundisheni wanawake wenu. Umeona hiyo? Wanawake zenu wafundisheni aya amana rasulu. Kwa nini? Hiyo ni Qur'an, kwa sababu unasoma Qur'an, vile vile pale kuna rehma, rabbana wa ta'ala ma la kuna dua umeona kwenye aya hizo mbili. Ndio maana Mtume akasisitiza, sio wanawake nyumbani waombe majimbo. Majimbo ya mtu fulani, yupo dola fulani, mtu fulani, mtu ambaye kwamba la khalaqa lahu la hadha la nasiba lahu, hana nafasi yoyote kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna adna ma asna'u bil 'abdi idha athara shahwatahu ala ta'ati uharimuhu ladhidha munajati. Mtume anasema tujiweke karibu na Mungu. Ukijiweka mbali na Mungu, Mtume anasema kwenye hadithi, kitu ambacho duni cha chini na muadhibu mja wangu hajui kama anaadhibiwa. Wallahi tunatembea barabarani hatujui kama tunaadhibiwa. Muda mwingine unaweza kutoka Mbagala unaenda Kawe, nauli iko wapi? Sio. Wallahi kumbe ni adhabu, Mungu anakuadhibu. Kuna makosa umeyafanya. Nauli iko wapi? Nimesahau kule kwenye kabati yangu, kwenye sintero langu. Ni adhabu hiyo. Tunaadhibiwa muda mwingine na hatujui, na hakuna kitu kibaya Mungu anakuadhibu alafu hujui. Ndio hivyo. Mabalaa, mabalaa ni adhabu. Mtume anasema adhabu ya juu ni adhabu chini mnayomwadhibu mja wangu akiwa hataki kujikurubisha, kujisogeza kwa karibu na mimi kwa mambo ya ibada. Mtume anasema, Mungu anasema hadithi al-Qudsi, wallahi ninamnyima ladha ya kunong'ona na mimi. Unakaa mbali na Mungu, huoni hata ladha kuchukua Qur'ani kusoma. Mungu amekutoa kwa kukufuza kwa sababu umetanguliza matamanio yako. Huoni hata ladha kuamka usiku hata wiki, mwingine wiki, mwingine mwezi, mwingine mwaka, hajui kuamka usiku kuingia na Mungu wake. Amenyimwa ladha ya kunong'ona na Mungu, hajui kusema Rabbana atina, hajui ladha ya Mungu. Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mumsalie mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Rasulullah, sayyidina Bakr as-Siddiq, sayyidina Umar ibn al-Khattab, sayyidina Uthman ibn Affan, wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. اللهم بارك لنا الكرام وزوج نبيك المصطفى على ما حبيبك وسجاد الخلاص صفا وعن الانصار والمهاجرين والتابعين لهم باحسان الى يوم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك من خلقت جميع الاشياء وملك بين الكف والنون. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر.
Hii ni Mtoro TV.